Tunaanzia hapo mjini Shinyanga, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mbaloni kwa kumuua mkewe kwa madai kuwa anatumia ARV kwa siri. Peter Elias mwenye umri wa miaka 29 anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za mauaji ya mkewe Pili Luwende kwa madai alikuwa anatumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ARV kwa siri. Kamanda wa polisi mkoani Shinyanga Debora Magiligimba amesema tukio hilo limetokea Mei 3 mwaka 2021 ambapo mtuhumiwa alimpiga mkewe. Alipombaini amefariki, aliuchukua mwili wake na kuutupa maeneo ya daraja la Mwangala. Baada ya kuhojiwa alipokamatwa, Elias alisema alimpiga ngumi mke wake baada ya kubaini anatumia ARV kwa kufubaza virusi vya ukimwi. Vile vile walikuwa na ugomvi wa mara kwa mara wa kifamilia. Ni taarifa kutoka huko mjini Shinyanga. Mbaloni kwa kumuua mkewe kwa madai kuwa anatumia ARV kwa siri. Tunabaki hapo mjini Shinyanga, baba akamatwa kwa kuozesha mwanafunzi kwa ng'ombe 6. Masele Kuyela mwenye umri wa miaka 52 anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumuozesha binti yake ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili kwa mahari ya ng'ombe 6 na shilingi 200,000. Kamanda wa polisi ACP Debora Magiligimba amesema Masele anashikiliwa pamoja na kaka wa bwana harusi Pius Elanga ambapo walikamatwa walipokuwa katika kikao cha kupanga mahali. Ni taarifa nyingine kutoka mjini Shinyanga, baba akamatwa kwa kumuozesha mwanafunzi kwa ng'ombe 6. Na huko jijini Dar es Salaam, serikali Tanzania haina wafungwa wa kisiasa. Msemaji wa serikali Gerson Msigwa amekanusha Tanzania kuwa mfungwa wa kisiasa hakuna. Ni baada ya chombo cha habari kutoka nchi jirani kuripoti Rais Samia Suluhu Hassan ametoa agizo la kuachiwa wafungwa 23 wa kisiasa nchini Tanzania. Pia taarifa hiyo imeripotiwa Rais Samia Suluhu amemwagiza mwanasheria mkuu wa serikali kuwaachia wafungwa hao ambao msemaji amesema rais hawezi kuingilia mchakato wowote wa mahakama. Ni taarifa hiyo ya serikali ya Tanzania inasema haina wafungwa wa kisiasa. Na huko jijini Dar es Salaam, kampuni ya AAR yatangaza kufilisiwa, yafunga kliniki zake na kuuza vifaa vya matibabu. Kampuni ya AAR S Care Company Limited imetangaza kuuza vifaa vyake vyote vilivyopo kwenye kliniki zake zote 7 hapa nchini, siku chache baada ya kutangaza kufunga kliniki zake zote. Aprili 28 mwaka 2021, wafanyakazi wa kampuni hiyo waliandamana katika ofisi zilizopo jijini Dar es Salaam wakidai kulipwa stahiki zao baada ya kupata taarifa kwamba kampuni imefilisiwa. AAR ina kliniki 5 Dar es Salaam, moja jijini Mwanza na nyingine jijini Arusha. Baada ya vifaa vinavyouzwa ni pamoja na maabara ikiwemo mashine ya X-ray, mashine ya oxygen, mashine ya kupima shinikizo la damu na kipimio cha meno dental unit. Ni taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam. Kampuni ya AAR yatangaza kufilisiwa, yafunga kliniki zake na kuuza vifaa vya matibabu. Na huko jijini Dodoma, mbunge ashauri kuwepo sera wa Tanzania kuvuna maji ya mvua. Mbunge wa jimbo la Korogwe mjini Daktari Alfred Kimea ameshauri Wizara ya Maji kutengeneza sera inayowafanya Watanzania wawe na tabia ya kuvuna maji ya mvua. Akichangia katika bajeti ya Wizara ya Maji bungeni, amesema kila Mtanzania mwenye nyumba ya bati tayari ana chanzo cha maji, kinachobaki ni storage, hifadhi tu. Imeeleza endapo Watanzania wenye nyumba za bati watatambua tayari wana chanzo cha maji, tatizo litapunguzwa kama sio kumalizika kabisa hapa nchini. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Mbunge ashauri kuwepo sera wa Tanzania kuvuna maji ya mvua. Na huko nchini China, chanjo ya korona yaidhinishwa na shirika la afya. WHO imetoa idhini ya dharura kwa chanjo iliyotengenezwa na kampuni ya China ya Sinopharm iliyoshauri itolewe kwa dozi 2 kwa walio na miaka 18 na kuendelea. Japokuwa chanjo hiyo tayari imetolewa kwa mamilioni ya watu China na sehemu nyingine, idhini ya WHO ni mwongozo kwa usimamizi wa kitaifa kuwa chanjo salama na yenye ufanisi. Chanjo ya China ni ya kwanza kutoka nchi hiyo isiyo ya magharibi kuidhinisha.
Chanjo hiyo na WHO. Nyingine zilizoidhinishwa katika shirika hiyo ni Pfizer na AstraZeneca, Johnson and Johnson na Moderna. Ni taarifa kutoka huko nchini China. Chanjo ya China yaidhinishwa na shirika la afya WHO. Na huko nchini Irani, Ayatollah, Israeli ni ngome ya magaidi. Kiongozi wa Irani Ayatollah Ali Khamenei ameiita Israeli kuwa sio taifa bali ni ngome ya magaidi na kuyataka mataifa ya Kiislamu kupambana nayo ili kuwaunga mkono wa Palestina. Ayatollah ametoa matamshi hayo huku kukiwa na wasiwasi kati mahasimu wao kufuatia lawama za Irani dhidi ya Israeli kwamba ilifanya mashambulizi mfululizo ya mijini kwenye kinu chake na kumuua mwanasayansi mwandamizi wa Irani. Ni taarifa hiyo kutoka huko nchini Irani. Ayatollah, Israeli ni ngome ya magaidi. Na katika michezo na burudani, Neymar saini mkataba mpya na klabu ya PSG. Neymar amesaini mkataba huo utomfanya adumu PSG hadi Juni mwaka 2026. Mshahara wake unakadiriwa kuwa bilioni 83.9 za Kitanzania kwa msimu baada ya makato ya kodi. Mchezaji huyo ni raia wa Brazil, ameahidiwa nyongeza kubwa ya mshahara endapo PSG itashinda kombe la ligi ya mabingwa barani Ulaya. Ni mchezaji huyo Neymar Junior kutoka taifa la Brazil, ikiwa tayari kaishaitwa kiti kimoja na kusaini mkataba mwingine ambao utamwezesha kukaa hapo katika klabu hiyo ya PSG mpaka mwaka 2026, huku mshahara wake ukikadiriwa kuwa bilioni 83.9. Neymar Junior, mchezaji anayekipiga katika klabu hiyo ya PSG akiwa na wenzake kama Kylian Mbappe. Okay, timu ikiwa inaweka nguvu zaidi ya kuwabakisha au katika timu hiyo ya nchini Ufaransa. Ni nguli kabisa katika soka miamba ya Ufaransa ikiwa imemweka Neymar Junior na kumsaini na kumpa lungu refu kabisa mpaka mwaka 2026 na donge nono la mshahara ikiwa ni bilioni 83.9 kwa hela za Kitanzania kwa msimu baada ya makato ya kodi. Na huko Tanzania, ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania leo inaunguruma ni katika uwanja wa Dar es Salaam pale katika jiji la Mkapa pale dimba la Mkapa itapigwa game kali kabisa, ni Dar es Salaam derby kati ya Dar es Salaam Young Africa na Simba Sports Club. Simba Sports Club anakwenda kucheza game hiyo na Dar es Salaam Young Africa akiwa ndio kinara wa ligi kuu ya soka ya Tanzania kwa tofauti ya pointi 4 na michezo miwili mkononi. Kumbuke game ya kwanza Dar es Salaam Young Africa alipokuwa nyumbani katika dimba hilo hilo la Mkapa waliweza kutoa suluhu ya goli 1-1, huku goli la Dar es Salaam Young Africa likiwekwa kimiani kwa mkwaju wa penalty, liliwekwa kimiani na Michael Sarpong, mchezaji kutoka katika taifa la Ghana. Huku la kusawazisha la Simba Sports Club liliwekwa kimiani na Joash Onyango, mchezaji wa zamani wa Gor Mahia aliyotoka katika nchi ya Kenya baada ya kupiga kichwa safi kabisa. Kona ilichongwa na Niki Miquissone Konde Boy na Joash Onyango aliweza kutupia moja kwa moja kambani na kuweka matokeo ya 1-1. Ni leo saa 1 kamili usiku gemu hiyo inapigwa, ni raundi ya pili ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara Vodacom Premier League, Dar es Salaam Young Africa versus Simba Sports Club ni saa 1 kamili jioni. Hapo mechi ndio itapoanza pale pale kwa Mkapa Dar es Salaam, huku Dar es Salaam Young Africa ikitegemea wachezaji wake waliokuwa fiti Tibayonkiza, Saido Tuisila Kisinda, Carlinhos Carlos, wote hao wakiwa fiti kabisa wakitarajiwa kuanza katika game hiyo. Simba Sports Club wenyewe wakiwa na Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, Ulali Bwalya, wote wakiwa fiti. Inategemewa nani ataanza pale mbele. Ni John Raphael Bocco akitarajiwa kuwa striker pale mbele kama sio Chris Mugalu. Hiyo ni Simba Sports Club. Tusubiri matokeo utayapata hapa hapa katika chaneli yako hii. Unachotakiwa ni kusubscribe tu, neno zuri limeandikwa hapo chini subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.